Shangazi, shangazi, shangazi.
Dada. Dada. Dada, uliondoka hapa leo siku ya pili na uliniaga kuwa unaenda kutafuta solution la lile swala. Vipi? Ulikoenda ulifanikiwa? Moja niambie kuwa ilikuwaje?
Yaani mdogo wangu, sijui nikwambieje. Yaani nilivyokuaga hapa naenda kwa mganga, huwezi amini kilichonitokea. Hata kwa mganga sijafika kabisa. Nimeishia kupotea. Mimi nahisi kuna kitu hakipo sawa ujue hapa. Yaani mimi naona mauzauza tu, sijui tunafanyaje ndugu yangu.
Dada, ukiniambia hivyo unanichanganya. Inakuwaje sasa usifike na wakati ndio huko ulikuwa unaelekea?
Kuna mission naenda kuikamilisha. Kwa hiyo hakikisha unisubiri mpaka nitakaporudi.
Mimi hata sielewi ndugu yangu. Yaani sijui napagawa mwenzio nachanganyikiwa, sijui tunafanyaje. Ila hamna shida. Mimi naamini Mungu yupo, kila kitu kitakaa sawa. Karibu.
Asante. Habari zenu?
Salama. Shikamoo.
Marhaba.
Tukusaidia nini?
Naomba mnisaidie maji ya kunywa.
Nenda kamchukulie maji ndani. Karibu, unaweza ukakaa.
Asante, usijali. Asante. Samani.
Mbona mimi sielewi?
Kwani alikuwa anaangalia nini huko?
Haya ndo mabara mengine ndugu yangu.
Sasa sikia. Issue imekuwa changamoto. Yaani kwa namna nilipofika pale kumetokea kitu ambacho kimesababisha kabisa jambo langu lisiende sawa.
Sasa kama tumefeli, tutafanyaje?
Cha msingi twende kwa mkuu na Zaina atatupa mwongozo wote juu tutakachokwenda kukifanya.
Unajua ndugu yangu, mimi safari nimelima sana. Yaani shambani muhindi ukienda kuangalia ni mweusi. Nimetia mbolea mara hizi mara mbili. Hapo bado sijatia mbolea tatu.
Kwa kweli mwaka huu mazao ni mengi sana.
Yaani safari na uhakika kabisa. Mahindi gunia 20 sikosi shambani kwangu.
Da! Mwanangu, naona mwaka huu unajiamini sana. Hata sisi pia. Sio mbaya, mambo yanaenda vizuri.
Bwana wewe mimi unizidi. Mimi safari nitapata mazao mengi kuliko wewe. Mimi nilifeli mwaka jana. Sio mwaka huu.
Shida yako unajiamini sana, wewe una lolote. Hivi umepita kwenye mashamba ya wenzio uangalie yalivyo.
Sasa mashamba ya wenzangu mimi ya nini? Wakati mwenyewe mashamba yangu wenyewe naangalia kwa umakini kabisa. Safari mimi bwana, tuache masiara. Nina muhindi shambani, nimehudumia mkubwa. Mzigo ambao niliokuwa nao mimi.
Basi sawa.
Ndakupigia simu.
Ah, wanangu hao.
Oe.
Oya vipi?
Niambie.
Kama kawa.
Shwari?
Fresh.
Mko pie?
Good kabisa.
Naona kidogo umetulia hapo.
Yeah.
Mambo yanaendaje?
Baridi.
Ah, lakini mimi naona uishie hapa tu, maana ukianza kunisindikiza mpaka mbali, hatua zako nazijua mwenyewe, utanichelewesha mimi.
Sawa dada, lakini lile jambo kumbuka lipo serious kabisa, sio masiala. Na hiki kitu hakijai hata kunitokea. Hii ndo trip ya kwanza.
Ah, mdogo wangu sikiza nikwambie. Yaani mtu kutokewa tokewa na vitu wanasemaga watu kawaida, kwa sababu wapo wanaotokewa. Lakini sasa huyo mtu aliyekutokea sura yake hata hujaimaki,
Dada, hivi kwa mawenge yale nawezaje kummaki hata hiyo sura? Kitu kimekuja tu ghafla vup. Unakaa kabisa unaangalia ile sura. Utakuwa uongo. Sijamaki na simfahamu.
Kweli nadhani utakuwa ulipatwa hofu. Lakini sasa mdogo wangu, hapo wewe muombe Mungu tu. Unapokuwa unalala, kumbuka maombi sana. Maombi ndio kila kitu, maana sisi kwa akili zetu hatuwezi kujilinda.
Bwana, samahani bwana. Hamna demu wote umemwona amepita hapa?
Si tupo muda mrefu sana hapa. Tujamwona demu yote aina yote kupita. Alafu hebu achana na hizo mada. Sisi tunajadiliana masuala ya kilimo hapa na mazao, safari tunapateje? Wewe unakujaje na mada zako za mademu?
Samahani bwana, lakini sijaongea kwa ubaya. Mimi nimeuliza tu kama marafiki zangu na nini. Sijauliza kwa ubaya.
Nisikilize kaka.
Wewe unaweza kutongoza wewe?
Nipe dada yako uone.
Poa, unanitukana, si ndio?
Nipe dada yako. Wewe unaona mimi sijui kutongoza, nipe dada yako.
Bado tutavunjiana heshima.
Hebu tuachane na hayo kwanza. Kwenye maisha usi unafikiria mambo ya wanawake tu. Fikiria na maendeleo. Unafikiria mademu mademu mademu. Umefikiria wewe utakula nini mchana? Wewe vipi wewe?
Basi naomba mnisamehe. Naomba mnisamehe. Samahani bwana. Mimi ngoja niendelee na safari zangu bwana.
Na poa.
Sawa, sio kosa lako hilo.
Nashukuru lakini.
Elimika wewe. Mademu mademu.
Sawa. Hayo maombi unasema kipindi cha kulala, si ndio? Huyo mtu hajanitokea ndani, amenitokea huko barabarani. Haya, hayo maombi atakuwa amenisaidia kweli hapo? Kama unasema muda wa kulala ndo niwe naomba. Na mimi huyo mtu kanitokea huko barabarani.
Ni kweli kakutokea barabarani, lakini maombi ndio kila kitu, kwa sababu sisi tunapokanyaga Mungu ndio anayeweka ulinzi. Mungu anatukwepesha na vingi. Yawezekana hata kama alikujia kwa mabaya, Mungu aliweka ulinzi, umebaki salama. Kwa hiyo bado sisi hatuna namna, sisi binadamu hatuwezi kujipigania. Yaani mambo yote tunamwachia Mungu. Kwa hiyo muombe Mungu hivyo hivyo, muombe Mungu. Lakini kama itaweza kukutokea kwa mara nyingine, niambie. Ili kama tutaweza kuwashirikisha wachungaji watusaidie kimaombi, nayo itakuwa zuri. Lakini ukisema unyamaze, sijui usiombe, unaweza ukajipigania wewe kwa akili yako? Unaweza ukajilinda wewe kwa ufahamu wako? Mungu anahusika.
Hivi unavyoondoka, yani natamani tu uwepo. Napaogopa, naogopa hata kukaa kabisa.
Kuwa na amani mdogo wangu, usiwaze sana. Sawa eh?
Sawa.
Sawa. Basi ubaki salama.
Haya, sawa dada.
Haya.
Nawe ufike salama.
Haya.
Ndio hivyo rafiki yangu, kama nilivyokuambia. Huwezi amini sisi tunapitia maisha magumu sana pale nyumbani. Yaani kila siku tunaitwa tu, mdogo wetu anatutokea.
Mimi hata sijui nifanyaje ndugu yangu. Nilivyokuambia nilienda kwa mganga. Huwezi amini hata kwa mganga kwenyewe sikufika. Nilishia kupotea tu ndugu yangu. Maisha yamenichosha mimi, nitafanya nini? Mimi nimechoka, hata sijui nifanye nini. Kila siku mdogo wangu ananitokea. Naitwa, mimi sielewi, naona mauzauza tu ndugu yangu. Hebu naomba unisaidie, mimi nifanyeje rafiki yangu?
Kwanza pole sana. Hivi unajua kama vile kijiji hiki kuna wachawi eh? Yaani tena kuna wachawi hatari. Mimi ndo kiboko ya wachawi. We mdo wako kutokea tu. Mimi nilikuwa naona mauzauza. Usiku nilikuwa silali, mavitu ya ajabu nakwambia narukaruka juu ya bati. Nikienda chooni naona vitu vya ajabu. Wewe kuitwa tu.
Ah, Shemela, Shemela.
Niambie shemeji.
Habari yako?
Poa.
Leo nimekuona kama zari.
Sijali.
Hebu niambie za siku mbili tatu mnaendeleaje nyumbani?
Nzuri, vipi wewe uko utokako?
Ah, mimi huku bana sema wale koba tu ndo wananisumbua sumbua. Yaani kila nikiacha mazao yangu koba anakuja anakula minazi yote mpaka nakaa nahangaika.
We, pole.
Hii nishapoa. Sasa ngoja kwanza. Leo kama zari nimekuona. Kuna vitu ambavyo bado sijavielewa elewa. Yaani naona kama vitu vipo kwenye mazing zone, sijavielewa. Kila nikifika pale nyumbani kwenu sio wewe sio dada yako. Hamuonekani. Hivi ule uwanja wenu mmeuza mmehamia sehemu nyingine au vipi? Shemela Shemela. Simuoni dadako siku hizi.
Shemeji bwana, sisi hatuwezi kuuza kiwanja pale. Kumbuka pale ndio nyumbani kwetu. Unajua shemeji nini? Dada sasa hivi yuko busy sana. Kuna masuala fulani hivi anayafuatilia.
Wewe kama unataka kunitisha wewe. Unataka kunitisha tisha wewe. Yaani unataka kuniambia kwamba dadako anafuatilia mambo ko kaja mshikaji kumtolea posa au?
Sasa rafiki yangu, sasa unanishauri mimi nifanye nini eh?
Usijali shoga yangu. Usilie wala nini, mimi kuna sehemu nitakupeleka. Na mtaalamu wangu anatokea Songea. Anaitwa Mzee Magema. Huyo mtaalamu ni kiboko. Kulia sio suluhisho.
Sasa hizi jamani.
Salama.
Salama. Hivyo unadhani utalia mpaka lini?
Basi nakuomba ndugu yangu nisaidie na mimi, maana mimi nachoka.
Yaani mimi alinipa dawa tangu nilivyoenda kumwaga juu ya bati, sijui ndani kwangu, chooni, sijaona tena vitu vya ajabu mpaka leo.
Nakuomba rafiki yangu unipeleke hata leo hii ikiwezekana, nipeleke kwa huyo mtaalamu.
Pole shoga yangu, wala usijali. Ondoa shaka katika hilo. Na mimi simjui mganga mmoja tu, najua wataalamu wengi. Nitakupeleka kwa mmoja baada ya mwingine.
Basi sawa rafiki yangu, nitashukuru sana kwa msaada wako.
Haya, usijali mwaya.
Basi twende basi, nikusindikize nyumbani.
Ha. Yaani akuache wewe alete mwingine? Ah ah.
Mimi ndo kijana wa kwanza hapa kijijini na elimu kwa bidii. Sasa usikiliza nikwambie. Ukimwona dada yako mwambie, aidha ukikutana nao kuendako mwambie. Kibengelo anakutafuta sana. Anakutafuta sana. Kuna vitu muhimu muhimu natamani tuweze kuzungumza naye.
Unajua kwenye familia yetu pale kuna unakumbuka ndugu yangu yule aliyefariki.
Ule komwe yule. Nilikuwa mtaniatania komwe komwe kama TV ya kichogo. Yule marehemu, lakini pole.
Acha utani bana. Dada yetu yule anatutokea sana na anaongea maneno ambayo ya sisi kiukweli yanatufanya tunakuwa na mashaka sana. Kwa hiyo dada anafuatilia mambo, ndio maana hata nyumbani hatulii sana.
Anawatokea tokea.
Anaenda kufuatilia masuala.
Anawatokea tokea. Kwa hiyo anawatokea tokea. Komwe anawatokea tokea. Tuonana bana, anakutokea tokea. Anakutokea tokea au sio?
Yaani shemeji bwana huyu. Dada kweli kapata.
Odi. Wenyewe. Adela. Odi.
Piga kelele kote huko. Kumbe hawapo. Watoto kwa kuzurura hawa. Sijui watakuwa wameenda wapi. Watoto wakae chini. Haya.
Haya, ongeeni kile ambacho mmechoenda kukifanya kule.
Mkuu, tumeshindwa kukamilisha mission.
Unarahisisha rahisisha tu mambo. Unaweza ukaniambia ni kipi ambacho kilichosababisha mpaka mshindwe kukamilisha kile ambacho nimechoagiza?
Mkuu, nimeshindwa kukamilisha mission kulingana na kwamba nimetokewa na kiumbe ambacho binafsi nimeshindwa kukabiliana nacho na kimekuwa na nguvu ya tofauti kabisa kuliko mimi.
Balulenda, balulenda. Unaweza kuniambia ni kiumbe gani chenye nguvu kutushinda sisi kinachoweza kuwazidi nyie uwezo? Sasa nataka nikupe hesabu. Siku nyingine usije ukarudia. Nitakapokutuma kazi yangu uifanye barabara. Sogea. Sogea. Inamisha kichwa chini. Alamba, alamba tena. Unafanya kazi barabara. Hiyo ni adhabu ambayo itakayopelekea kuwa makini na kile nitakachokufundisha au kukuelekeza siku nyingine. Lazima muwe makini kwa kile ninachokihitaji.
Pause.
Na ona unazidi kunifuatilia. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Wewe ngoma ya watoto haikeshi. Ngoja nikampe miti anijue mimi ni nani. Dumba dumba dum. Akadumba galauka.